Hello?
Ya, Dogo Richie, inakuwaje?
Poa.
Safi sana, unaongea na Constable Kenya TV hapa.
Niambie kaka.
Safi safi. Eh bana, naona kijana unatamba mjini.
Eh, mambo ya Mungu ndugu yangu.
Sasa kuna ngoma hiyo umeachilia hiyo Nimeachwa.
Eh.
Tuambie idea imetoka toka vipi mazee?
Ya, it's vibe tu ya studio, tumekuwa studio tumevibe nini na Masauti actually, and then baadaye tukaonelea hii ngoma inamfuatilia, so it was a suggestion ya watu ambao walikuwa kwa pale tukirekodi.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini ngoma yenyewe haswa ni ya Dogo Richie.
Yeah, ngoma ni yangu, yeah.
Alafu kuna naona Robi Dallas pale kwa mtandao alikuwa ameandika anasema nakudai. Kisha baadaye ukaja ukamlipa 50,000.
Eh. Eh, ilikuwa ni kiki tu ile mazingira ya kufanya kazi kama vile watu wanafanya Watanzania, hakuna ukweli wowote.
Oh, ndio maana tulikuwa tunataka kujua mazee, mafans walikuwa wanataka kujua vipi.
Ni kiki tu ile, tuliandaa kiki ya mazingira ya nyimbo, basi tunajua kama vile Tanzania tu watu wanafanya tu kupata attention ya watu wasikize mambo yetu.
Eh, kweli kweli, lazima tufanye kitu kama hivyo.
Yeah, kabisa.
Alafu Dogo Richie,
Yeah.
naona mambo na wife umeficha ficha sana mambo na wife bana.
Ah.
Hebu tuambie ni vipi ama umepangaje?
Yeah, my own private life, wife wangu hahusiki na mtandao, so
Au sio?
na inabidi umute ya kabisa.
Lakini najua kuna time ulikuja ukamexpose mpaka harusi nini wapi ni pale kule hotelini.
Eh, lakini sasa sitaki awe kwenye mitandao, that's why nika mute kidogo.
Eh.
Sababu iko na affect kwa njia moja au nyingine.
Eh. Alafu mwisho kabisa manake tuko na dakika kidogo. Mwisho kabisa tuambie Dogo Richie. Siri ni nini bana? Naona umeshika mji sasa hii.
Na ni consistency tu, consistency kuwa na madogo ambayo yanaendana na wakati.
Eh.
Hiyo ndo siri kubwa ya muziki. Tunasha kwanza kabisa Mungu, kumweka Mungu mbele.
Eh.
Ya kabisa.
Maanake naona dongo liko na kama masaa chini ya 24.
Eh, kabisa.
Alafu Eh, saa 4.
Toka asubuhi saa 4.
Upande mwingine pia naona kuna dongo limeachiliwa, lakini lako limeshika mji sana, linatetemesha sana.
Eh, ndio maana nikaitwa Bin Laden Power. Yaani power ni nyingi sana.
Pongezi, pongezi sana dogo.